Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni siku nyingine tena nakuletea exclusive kubwa ambayo utaenda kujifunza vitu vingi sana. Umekuwa ukisikia kuna kitu kinaitwa akili bandia. Leo tuko na mtaalamu ambaye ataenda kutufafanulia kwa kina sasa kujua hiyo akili bandia inafanyaje kazi, ikoje na ni nini haswa. Anaitwa John. Kana sisi kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTv, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu vingi kutoka hapa hapa BinaTv. Mambo vipi bro?
Fresh kama unyama ni mwingi.
Unyama mwingi au sio? Ni kati ya vijana wadogo ambao wamefanikiwa kujua vitu vikubwa ambavyo vinakuja mbeleni, kwa sababu dunia ndiko inakoenda. Mimi nikutafuta baada ya kusikia kuwa unaijua akili bandia namna ilivyo. Kwanza ukisikia mtu anazungumza akili bandia au mtu akisikia akili bandia, akili bandia ni nini hasa?
Akili bandia ni mfumo ambao umetengenezwa, ambao ni wa kisasa, ambao unamwezesha mwanadamu kufanya mambo kwa urahisi zaidi, kwa uharaka zaidi. Yaani kwa Kiingereza wengi kama ushasikia sana wanaita artificial intelligence. Kwa ina maana artificial intelligence ni vitu ambavyo ni robot, ama ni robot ambayo yametengenezwa, wamekusanya data za kutosha, zile data za kutosha baada ya kuwa zimewekwa kwenye mfumo fulani, ina maana wewe ukiingia katika kutumia ule mfumo inakuwezesha wewe kufanya mambo yako kwa uharaka zaidi na kwa uwepesi zaidi. Yaani kwa maana let's say, kwa mfano labda unataka kuandika kitabu. Wewe labda una idea, labda nataka niandike kitabu labda cha kufuga kuku. Labda bana mimi nataka niandike kitabu cha kufuga kuku na namna ya kuku wanavyoishi na nini. Unaweza ukaandika kwa siku moja kitabu kizima ukakimaliza kwa akili bandia.
Kimaliza kwa akili bandia ambayo inafanyaje kazi?
Kwa akili bandia yenyewe ni mfumo ambao imeshatengenezwa, wamekusanya data za kutosha, wameshakusanya data za kutosha. Kwa hiyo walivyoweka zile data kwenye mifumo yao, ina maana inakupa wewe kazi rahisi. Ina maana unaweza ukaandika labda, ukiandika labda na let's say kwenye akili bandia kwa mfano labda kwenye mfumo, kwenye kitu kinaitwa ChatGPT, ni mfumo pia ni software ambayo imetengenezwa, iko ukiingia hata Google ukisearch pale, ukiandika hata labda sasa nahitaji kujua mambo yote ya kuhusiana na kuku, labda ufugaji wa kuku, itakuandikia kila kitu, inakuletea pale, yani inakuletea kila kitu, lakini pia inakurahisishia kutengeneza chochote unachokihitaji wewe, unachokijua wewe. Ehe, kwa mfano mimi imenisaidia sana kutengeneza vitu vingi, kwa mfano kuna kutengeneza content kama hizi, lakini sana sana imesaidia kutengeneza kwa sababu kwa mfano kama robot ambalo linaweza kufanya forex trading. Kama ushawahi kusikia forex, mambo ya kutrade.
Yes, mambo ya kutrade.
Kwa hiyo unakuta unaweza inakurahisishia kwa sababu ukiangalia forex ni soko kubwa na lina mambo mengi sana ambao watu yani unaweza ukasoma hata miaka miaka na miaka bado hujamaliza, sijui unanipata. Kwa hiyo maana
Ila kwa kutumia akili bandia inakuwa ni haraka.
kwa akili bandia inakuwa ni haraka na unaweza ukajikuta unajua vitu vingine na kuletea vitu vingine ambao coding ambazo wewe mwenyewe yani hata ukikaa hivi kama hujasoma mzee utakaa sana, utakaa sana. Lakini unaweza ukawa unajikuta wewe ni mjanja mjanja, unaweza ukawa unakijua kitu na nini, lakini kupitia akili bandia unaweza ukawa unajua kitu. Lakini pia akili bandia inaweza kufanya ukatengeneza video, yani kwa mfano wewe una idea yako labda nataka kutengeneza let's say namna ya kulima, labda ya kulima nyanya, sijui unanielewa. Kuna application zipo ambazo zimeshatengenezwa na za akili bandia ambayo ni artificial intelligence, sawa, ambapo ukiingia labda namna ya kulima nyanya, ukaandika tu namna ya kulima nyanya na kuvuna, inakutengenezea video nzima. Sijui unanielewa, inakutengenezea video namna ya kuanza nyanya, inakutengenezea historia ya nyanya, inafanyaje unapoanza kulima, kuweka nursery, inaweza kila kitu mpaka unakuja kuvuna nyanya.
Procedure zote
Sijui unanielewa, yote hiyo ni akili bandia. Shanipata, lakini akili bandia imenifanya imetengeneza kwa mfano kama hiyo robot. Ni robot ambayo watu wengi sasa hivi wengi wanafanya biashara za mitandao kwa sababu dunia inapoelekea ndio huko. Sababu ukiangalia kila mtu unaweza kukuta na simu, smartphone na nini. Kwa watu wamehamia kwenye biashara sana za mitandao. Kwa unakuta artificial intelligence inasaidia kwa sababu ule muda wa kuanza kukaa na kuanza kuandika kitabu, kufanya nini, sijui nini, unaona shida. Lakini artificial intelligence zote zinaweza kukuandikia kile kitu perfect tena zaidi hata wewe mwanadamu ambao ungekuwa unataka kukiandika. Sijui unanielewa? Kwa maana ni kitu ambapo dunia inaenda huko yani. Dunia inaenda huko. Na kwanza kwa Tanzania tushachelewa sana. Watu wengine washaenda mbele sana.
wako mbali, wanapiga hela zao.
Wako mbali sana, watu wanapiga zao hela tu wametulia. Yaani unakuta mtu kakaa ndani mwake atoki wala nini, na unajiuliza jamaa mbona ana gari, ana maisha mazuri, anatoboaje? Kumbe unakuta watu wamekaa ghetto tu, akitoka na ninga lake fresh. Kumbe akikaa pale kwenye laptop yake unadhani kama anacheza, unaweza kumuona ana browse tu kwenye simu. Sio kama anaangalia umbea wala nini wa Diamond sijui na nani kamshika nani nani kamshika nini. Ah, Unakuta mtu ana browse hela tu, yaani kisha mwezi hela kibunda kinaingia, maisha yanaendelea, lakini kupitia artificial na haumizi kichwa, umeona, haumizi sana kichwa, ni ujanja ujanja tu. Lakini sasa kama hujui chochote from nowhere ndio huwezi kuelewa chochote, huwezi kuelewa, lakini lazima upate kidogo knowledge na nini. Kwa hiyo kuna watu ambao pia tunawaelekeza, ambao kuna watu ambao unakuta labda haelewi, wanakuja wanahitaji huduma zetu, labda bana hivi na vipi tunafanyeje, tunawaelekeza kufanya hizi forex, kutumia maroboti, sijui unanipata vizuri. Kwa hiyo yani hivyo yani, labda wewe mwenyewe sasa uulize hicho ambacho
Yes, hapo hapo kuna mtu anakutazama anataka kujua kwamba kwanza kuipata hiyo program labda au ni unawezaje kuitumia akili bandia. Cha kwanza ni kwamba wapi inapatikana?
Akili bandia inapatikana mtandaoni, inapatikana Google. Kwa maana ukiingia hata Google tu ukagoogle neno artificial intelligence zitakuja nyingi sana pale. Ehe, kwa sababu zipo application nyingi sana za artificial intelligence. Yaani ni vitu vingi, kwa sababu kuna artificial intelligence katika uandishi wa labda maneno, kuandika story, kuna artificial intelligence kwa ajili ya kutengeneza video, kuna artificial intelligence kutengeneza, kufanya coding za kutengeneza program, sijui unanielewa. Kuna artificial intelligence za kutengeneza, yani ni vitu vingi, chochote kile unachokifikiria. Yani labda tu ni tofauti, labda kutengeneza tu mtu kwamba awe mtu ndo haiwezi, vitu vya natural kama yani ile kawaida ile, yani mimi na wewe labda tengenezee hii nani, tengenezee hii earphone au microphone, haiwezi kutengeneza, lakini itakupa mfumo wa kutengeneza microphone kwamba bana, mimi nataka kutengeneza microphone kama hii, inakwambia andaa hiki na hiki na hiki na hiki, connect kwenye hiki. Kwa hiyo ina maana wewe pale kama una ufundi, una ujuzi wa ufundi, unaweza ukajua kumbe nikichukua hiki na hiki nikihiyo napata microphone au earphone au nini, sijui unanielewa.
Inanipa
Hiyo ndio akili bandia. Kwa maana hata kwa mfano kama mimi sina elimu sasa ya kujua kwamba nitakiwa nipate nini ili niweze kutengeneza labda kamera au niweze kutengeneza kofia au niweze kutengeneza nguo ya kiume, lakini ukiingia pale unasema nataka kutengeneza, labda ukaandika naomba unielekeze namna ya kutengeneza nguo ya suruali ya kiume, sijui unanielewa, itakuletea kwamba bana, utatafuta kitambaa, utafanya nini, utapima vipimo fulani na nini, utakata hivi, utakata hivi, lakini mwishoni nitakwambia lakini hii kitu ni complicated, kama wewe sio fundi huwezi kuelewa, lakini kama una uelewa wa ufundi nadhani ukifuata hayo maelekezo na ukishona na inatokea yenyewe, haiwezi kukushonea tu, lakini inaweza kukuelekeza kila kitu.
Safi sana. Kuna mtu anakutazama anafurahi, amefurahishwa na hicho. Kuna mtu anajiuliza wewe unaonaje? Ni kwamba inaenda kuchukua ajira za binadamu sasa wa kawaida, yani kwamba watu watakuwa hawawezi kufanya kazi kwa sababu tayari hizo application zitakuwepo na nini. Unaionaje hiyo kwa upande wako wewe?
Okay, mimi siwezi nikasema kwamba eti inaenda kukosesha watu ajira, lakini mimi naona inaenda kuongezea watu pesa sana. Yaani kwa sababu kuna wakati mwingine inaweza kukosesha mtu ajira, lakini kuna wakati mwingine inaweza kawafanya watu wakawa na pesa nyingi zaidi, kwa sababu artificial intelligence kwa sababu kama inarahisisha, kwa mfano hata wewe ukiwa una sehemu yako unafanya kazi, labda kazi yako labda ya uandishi kama hivi, unajua labda mimi na kitu fulani ambacho naweza nikaandaa labda content yangu hivi na hivi na hivi na hivi, na nikapata vitu ambavyo ni unique badala ya kwenda kusumbuana na mtu. Ina maana wewe utataka kutumia hiyo, sawa, lakini huwezi kufanya kazi peke yako, sijui unanielewa. Ina maana utahitaji mtu akusaidia kufanya hii, kudeal na hiyo nini artificial intelligence, kwa sababu na yenyewe itahitaji control, sababu haiwezi kufanya kwamba eti ikafanya tu everything automatically. Lazima wewe ndo uipe monitoring kwamba bana, mimi ninachotaka ni hiki.
Kuna mwingine anazungumza kwamba huoni kama inashusha kiwango cha watu kufikiria, yani kwamba ile sasa mtu kuumiza kichwa kusoma sana hakutokuwepo, kwa sababu watu wanaamini kwamba nitatumia hii njia na nitafanya labda hivyo, labda hata kama ni mtihani naweza nikafanya hivi nikapata majibu yote nikajibu hivyo. Huoni kama kuna namna inapunguza creativity?
Okay, creativity sidhani kama inaweza kapungua, lakini kwa mtu ambaye akili yake imelala lazima tu akili yake itapungua, kwa sababu atakuwa anategemea kila kitu kutoka pale, sababu intelligence ile inakupa kitu uongeze na akili yako, sijui unanielewa. Kwa hiyo wewe ukishakupa, kwa mfano imekupa yale maelezo, lazima utasoma yale maelezo kwamba bana, haya maelezo ndio ninachokitaka, ndio ninachokifanya. Lakini wewe ukichukua tu ukakopi, mtu ukimpelekea mtu mwingine hayo maelezo hayo hayo, anaona kwamba huyu anajibu kitu ambacho hakielewi, kwa sababu yule yani, kwa hiyo ndio akili ya mtu itakuwa imedumaa kulingana na akili yake anataka kuidumaza. Lakini kwa mtu mwingine sawa, inafanya inarahisisha mambo, lakini huwezi kurahisishiwa kila kitu, sijui unanielewa. Ehe, kwa mfano unataka kutengeneza hata content, lazima utatengeneza content, utaandika story, utafanya nini, lazima utataka kuiedit.
Kwa sababu sio yani inakupa process, kuna vitu lazima utafanya, sijui unanielewa. Lakini inarahisisha kuliko ungeenda kwanza kutafuta labda kamera, sijui ungesema labda nitafuta, nataka kutengeneza content labda video nitafanyaje, uende ukatafute kamera, gharama, unaona uweze kutafuta sijui mic, sijui ni nini. Lakini pia kuna sehemu zingine huwezi hiyo artificial intelligence, kwa mfano kama kwenye video haiwezi kutumika, kwa lazima tu utaenda dukani utanunua kamera, unataka vitu vyako viwe more best kuliko hicho. Hiyo inakusaidia tu kurahisisha mambo. Lakini kwa mfano mimi jinsi ilivyonisaidia, imesaidia kufanya hizo trading, hizo za kutrade hizo za kutrade forex.
Za kutrade.
Imenisaidia sana kwa sababu yani kabisa, yani kabisa, yani kabisa.
Na hii imebadilisha maisha yako. Kuna mtu anakutazama na anataka na yeye apate mfumo mzima wa kutrade ili apate pesa. Ni vitu ambavyo vijana wengi wanatamani kufanya. Mwelekeze namna gani anaweza kukupata au namna gani anaweza akafanikisha hilo jambo lake.
Okay, kwanza kitu kikubwa forex ni somo pana sana. Forex ni somo kwa sababu sasa hivi dunia ilipofikia hela watu wanatafuta kwa shida sana. Kwa hiyo unakuta kuna ma platform yanakuja zinaitwa investment platform, zinakuja kila kukicha, inakuja mwezi huu ingine inatoka, wanapigwa watu hela, wanakwambia ingiza hela shilingi fulani, baada ya kila siku utakuwa unaingiziwa dola fulani, wanapigwa hela zinafia kule. Lakini ile baada ya kupata ile idea na kuja kwenye pointi yako, sione kama nimepotea. Baada ya kuona watu wanapigwa sana na nini na nini, watu wanalizwa sana, nikasema watu wengi wanalizwa kwa sababu gani? Hawajui forex sana, kwa sababu wengi hawajaisoma na kuisoma forex pia iko very complicated. Kwa watu kidogo wanataka urahisi ambapo ana pesa lakini anajui aiwekeze wapi ili kusudi aweze kuendelea kufanya nini, kupata rotation. Lakini pia ana pesa ajui afanye biashara gani. Yaani ana pesa labda ana milioni 10 lakini anajiuliza nikafungue duka la soda, ajui atawekeza wapi. Kwa hiyo ina maana watu wengine wanataka sehemu ambapo wanajua hii nikiwekeza, nikaona hapa watu kwa sababu kama wanawekeza kwenye ma platform afu wanapigwa na platform ikija nyingine bado wanawekeza tena, nikaona ni bora watengenezee robot, watengenezee robot ambayo ile robot lile watakuwa ni rahisi wao kutrade, sawa, kwa kutumia ile robot, lakini kwa kutumia unakuwa unalimanage wewe mwenyewe, lakini robot anakuwa anakuelekeza kwa bana, hapa kuna indicator 1 2 3 kwenye forex kuna vitu vinaitwa indicators na nini. Kwa hiyo anakuelekeza bana, hapa sasa huu muda unapoelekea sasa tunaenda kubuy. Kuna kitu kinaitwa kubuy na kusell, naenda kununua au kuuza. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ile kitu inakuonyesha details zote na inakuambia kwamba sasa muda wa kuingia sokoni ni hapa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo maana ikishakupa ule muda na umeshaweka mtaji wako, ina maana inaanza kukusomesha nini kila kitu. Sababu ya muda na nini ningekuonyesha kila kitu hapa, lakini ni kitu ambacho ni kizuri sana, umeona. Kwa mfano kama wewe robot kwa bei ya chini kabisa tunamuuza kwa bei, tulikuwa tunamtoa kwa bei ya ofa $500, umeona.
Kwa mtu ili awe naye aweze kumtumia kutrade mwenyewe
Ili awe naye aweze kumtumia yeye mwenyewe. Aweze, tunampa tu maelekezo kadhaa kadhaa, lakini bei yake halisia ni $1,500 kwa roboti mmoja.
kwa roboti moja,
Yaani huyo robot jinsi alivyo, tunakuja tunafanyia installation kwenye simu, kwenye PC yako, tunakuelekeza namna ya kuna nini, tunakupa maelekezo, mafunzo, kila kitu. Alafu sasa wewe mwenyewe unaendelea na program zingine, umeelewa? Lakini kitu ambacho ni cha uhakika na ni salama.
na mtu anapata pesa yake na inarudi na faida.
Yaani ni sio swala la kuuliza, kwa sababu wote tunatafuta hela. Kwa hiyo kwa namna mtu ambapo anaweza kunipata, mara nyingi huwaga napenda kutafutwa kwa njia ya WhatsApp, ambapo namba zangu nadhani utazipitisha hapo, utawawekea ambazo ni 06 55 10 14 42, 06 55 10 14 42.
Mimi
Lakini kwa mitandao ya kijamii pia ukienda Facebook, ukisearch pale John Sadiki utamkuta, ukienda YouTube utakuta pale, ukiandika Rich Minded Skills utamkuta.
pata knowledge nyingi
Lakini ukienda pale Instagram ukiandika John Sadiki pia utamkuta, sijui unanipata. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza utapata knowledge, lakini ukishapata knowledge sasa ndio utaamua uwekeze wapi, sijui unanielewa.
kabisa. Mimi nikushukuru, ingawa kwamba hii haiwezi kuwa mwisho, kwa sababu naamini wewe ambao unaitazama hii interview utaweka comment nyingi, kitu gani unataka tumuulize John, kitu gani unataka John akusaidie kwa maana ya kufahamu zaidi. Hivi vitu ni vigeni kwetu, unajua. So kuna vitu vingi vya kujifunza. Mimi nachokusitia comment yako hapo chini, kitu gani unataka kuelewa kwenye hiyo akili bandia zaidi. Mimi nikushukuru sana.
Basi sawa, lakini wasiogope kwa sababu huu ni mnyama. Wasije wana Yanga sije wakaweza kuleta oh inakuwaje? Ndio timu zetu, ndio timu zetu.
Sawa sana. Mpaka wasaa mwingine. Bye bye.